Mtazamaji, wanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta wamesema wako na uwezo wa kuunda mitambo 50 kila wiki kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wana matatizo ya kupumua, hususan wale ambao wanaugua virusi vya COVID-19. Ukosefu wa mitambo hiyo au uhaba wake katika ulimwengu umesababisha idadi kubwa ya watu kuendelea kupoteza maisha katika mataifa mbalimbali. Sharon Baranga ametembelea chuo hicho na kuangalia baadhi ya kazi ambazo zinaendelea na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanafunzi 15 kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta wamejiunga na wanafunzi wengine kutoka mataifa mbalimbali katika kuvumbua vifaa vitakavyosaidia katika vita dhidi ya virusi vya corona.
Iliwachukua wanafunzi hawa wiki moja kutengeneza mtambo wa kwanza, mwigo ule wa kudhibiti mfumo wa kupumua. Mradi ulioanzishwa pindi tu ilipojulikana kuwa kuna uhaba wa mashine za kuwasaidia wagonjwa kupumua kote duniani, hali inayochochea idadi ya vifo vya wagonjwa wanaouguzwa COVID-19. Wanafunzi hawa kwa ushirikiano na wahadhiri wao walitumia vifaa vinavyopatikana hapa nchini kutengeneza mtambo huo wa ventilator kwa gharama ya shilingi nusu milioni. Na leo waziri wa biashara na viwanda pamoja na katibu wa elimu ya vyuo vikuu na utafiti walikuwa hapa kushuhudia matunda ya bidii hiyo ya wanafunzi hawa.
Necessity is the mother of invention. You've come up with this invention at the right time, and it's a step beyond the ordinary boundaries of routine engagement.
Kazi hii ilitokana na mchango wa wanafunzi wa vitivo vinne tofauti, kitivo cha uhandisi, famasia pamoja na wale wa masomo ya uuguzi na udaktari.
We came up with one in 7 days, and it's a prototype, which is the hardest phase in a project. Then I believe we can make more in a day.
Since the prototype is working, production is going to take a very short time. So in a week, when we start, we can produce 50 of these ventilators.
Wagonjwa walioambukizwa virusi vya corona wanaoshindwa kupumua huhitaji ventilator wakati wakiendelea kupokea matibabu.
The doctors in the room today have confirmed that this ventilator can work, and they have no hesitation in recommending it and deploying it in hospitals once all the certification is in place.
Mbali na hayo, serikali imepokea kutoka Ujerumani vifaa zaidi vya kupima iwapo mtu ameambukizwa virusi vya corona, na hivyo watu wengi zaidi wataweza kupimwa humu nchini.
We do even hope perhaps in the coming 2-3 weeks to engage some of our facilities that have been testing for TB across the country. Almost 193 machines that are available.
We have received kits from Roche Diagnostics, enough to be able to test 7,000 persons. And the beauty of what we are going to deploy is that now we'll be able to do more tests in a shorter time.
Ufanisi wa wanafunzi hawa wa chuo kikuu cha KU ni hatua nyingine mbele baada ya serikali kutoa changamoto kwa wadau tofauti kuchangia vita dhidi ya COVID-19. Tayari kaunti ya Kitui inatengeneza maski 30,000 kila siku. Sharon Baranga, NTV.